Bwana, asubuhi kuja nitakuinua. Sauti yangu kuomba nipate baraka na kuomba roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umlinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza. Na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu, nitaingia na wimbo pale kusujudu. Baba, katika asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya amani uliotupatia. Tunakushukuru kwa ajili ya afya ulizotupatia. Tunashukuru pia hata kuiona siku hii ya leo. Asubuhi hii ndege wanakushukuru, nasi tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu uliyotutendea. Jina lako litukuzwe. Katika asubuhi hii, Baba wa mbinguni, tunadhihirisha neema yako tunahitaji Bwana. Lakini pamoja na hayo yote, kama wanadamu tumewaza usiku, kama wanadamu wakati fulani usiku tumetenda, kama wanadamu wakati fulani usiku tumenena, kama wanadamu wakati fulani usiku tumefanya mengi kinyume na mapenzi yako. Baba, katika asubuhi hii tunapokuja mbele zako, tunapohitaji kupokea mibaraka, tunapopokea nguvu na tumaini, hebu Bwana takasa kwanza mawazo yetu, takasa maneno yetu, takasa matendo yetu ambayo kwa kweli tumeyatenda ndani ya usiku, na machoni pako yamekuwa kinyume, machoni pako yamekuwa ni makosa, machoni pako yamekuwa ni dhambi, machoni pako yamekuwa ni machukizo. Bwana, tunaomba tusamehe. Bwana, tunaomba tutakase. Bwana, tunaomba utuoshe kabisa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa msamaha, asante kwa utakaso. Lakini Bwana, tunayo mahitaji. Lakini Bwana, tunayo mahitaji. Yako mahitaji katika maisha yetu. Tunayo mahitaji ya kiafya, tunayo mahitaji ya kiuchumi, tunayo mahitaji ya kimahusiano, tunayo mahitaji ya kila maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu huu. Kila mtoto wako sehemu mbalimbali alipo, Tanzania hii, Uganda, Kenya, Nairobi, kule South Africa, Congo, Israeli, Irani na sehemu nyingine zote duniani, watoto wako tunayo mahitaji. Yo Bwana, kwa ajili ya upendo wako tunaomba Bwana upokee mahitaji yetu. Mahitaji, tunahitaji chakula, ndiyo, tunahitaji mavazi, tunahitaji maradhi, ndiyo, wengine wanahitaji familia, wanahitaji watoto, wengine wanahitaji wake, wengine wanahitaji waume, ndiyo, wengine wanahitaji biashara, wengine wanahitaji kazi, Hayo yote ni mahitaji katika asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana uyapokee, tunaomba Bwana uyakubali. Lakini unapo mimina mibaraka hiyo ya kufungua milango, ya kutufungua macho kuona mibaraka hiyo, kuona fursa za kazi, kuona namna tunavyoweza kupata mahitaji yetu ya maisha haya. Ebu Bwana, zungumza nasi pia na sisi tusikie sauti yako. Ninaomba kwa ajili ya rafiki zangu, ninaomba kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba kwa ajili ya ndugu zangu, ninaomba kwa ajili ya watoto ambao Bwana wako sehemu mbalimbali, ninaomba kwa ajili ya yatima, ninaomba kwa ajili ya wajane sehemu mbalimbali walipo. Wewe uliye mfariji, wewe uliye tumaini pekee la kila mmoja wetu, Bwana akatupatie sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kutupatia, asante kwa ajili ya mibaraka hiyo. Na asubuhi hii tuko tayari kuisikia sauti yako. Zungumza nasi kwa jina la Yesu, amina. Katika asubuhi hii ya leo tunayo tafakari inayosema maombi katika kujua hekima ya Mungu. Maombi katika kujua hekima ya Mungu. Pale ambapo mwanadamu anaposhindwa kuijua hekima ya Mungu, na wakati fulani anaweza akakutana na mambo, akakutana na giza, na hatimaye asijue namna ya kushughulika na giza hilo linaloweza kumsonga. Katika ulimwengu huu tunaoishi, iko giza. Kuna giza la mauti. Na kwa namna hiyo, kwa sababu ya kutokuwa na akili, kutokuwa na hekima, wakati fulani tumeshindwa kushughulika na changamoto kama hizo. Yako magonjwa ndiyo. Na wakati kushindwa kuwa na hekima ya Mungu, tumeshindwa namna ya kushughulika na hayo magonjwa. Ndiyo, iko migogoro, ni kweli iko migogoro, lakini kuna wakati tumeshindwa kushughulikia migogoro kwa sababu ya hekima, ya kukosa hekima ya Mungu. Hebu tuangalie kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 32. Kumbukumbu la Torati 32, neno la Bwana linasema, Kumbukumbu la Torati 32, fungu lile la 29, Kumbukumbu la Torati 22, fungu lile la 29, 32:29, neno la Bwana linasema hivi. 29, neno la Bwana linasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Laiti kama wangekuwa na akili ili watafakari haya, ili watafakari, hata watafakari haya, ili wajue mwisho wao. Katika maisha yetu kiukweli hakuna anayejua mwisho wake kama mwanadamu. Ndio maana leo ninayo mipango, ninayo malengo mengi ya kufanya. Ninayo malengo ya mwaka ujao, mwezi ujao, kwa sababu sijui mwisho wa maisha yangu. Laiti ningelijua mwisho wa maisha yangu kwamba ni jioni ya leo, ningetafakari haya. Ni yapi hayo? Tafakari mibaraka ambayo Mungu anayatoa. Tafakari tumaini ambalo Mungu analitoa. Tafakari maisha baada ya maisha ya leo. Ningetafakari. Lakini kwa sababu sijui, ninaona kutafakari mambo ya maisha baada ya haya ya leo inakuwa kama ni upuuzi, inakuwa kama tu ni jambo la halina namna. Kwanza linanipotezea muda, maana nina mambo mengi ya kufanya. Maana niko busy, hivyo mambo ya kutafakari eti kuwa na maombi ya asubuhi, kuwa na maombi ya mchana, kuwa na maombi ya usiku, haya yananipotezea muda. Lakini Biblia inasema laiti wangalijua, wangekuwa na akili, wangetambua, Wangekuwa na ufahamu ya kwamba mwisho wao ni saa ngapi, wangeyatafakari haya ili wajipatie, ili kujua au kutambua mwisho wetu, mwisho wangu na mwisho wako. Kitabu kile cha Mathayo, au tuanze na kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 103. Zaburi 103 fungu lile la Zaburi 103 fungu lile la 13 na 14. Fungu la 13 neno la Bwana linasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Wapendwa, Bwana huwahurumia wamchao, kama vile ambavyo baba na mama wanavyowahurumia watoto wao waliowazaa. Ndivyo Mungu anavyonihurumia, ndivyo Mungu anavyokuhurumia pale anapoona haujali kutafakari, kujua na kutambua ya kwamba nini kinachoweza kunijia mbele ya safari. Ni kweli asubuhi ya leo nitatangaza baraka za safari. Ni kweli asubuhi ya leo tutaomba kwa ajili ya baraka za kazi. Ni kweli na tumetangulia kuomba, lakini pia ni kweli tutaomba kwa ajili ya watoto kwenda shuleni. Lakini je, tunaketi kutafakari? Tunaketi kuangalia? Tunaketi kujua ya kwamba hivi yote haya ninayoyasumbukia, yote haya ninayohangaikia, nitakapokutana na mshale wa mauti, je, nitakuwa na faida gani? Yatakuwa na faida gani? Yatakuwa na faida gani? Kwa maana yeye atajua, anajua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Wapendwa, sisi wanadamu ni mavumbi, na hivyo Mungu anatujua vizuri. Na Yeremia anasema ya kwamba hata kabla hatujaumbwa yeye alitujua, na hata kabla hatujazaliwa yeye alitutakasa. Kwa hiyo hakuna jambo lolote Mungu asilolijua. Hakuna jambo lolote Mungu ambalo hawezi kulishughulikia, kama tu utajisalimisha, kama tu utajiweka mikononi mwake, kama tu utakubali mapenzi yake ayafanye kwako. Yeye anakujua na anakuhurumia, akitamani urejee madhabahuni pake, akitamani urejee kabla ya kuhangaika, kabla ya kukimbilia huko na kuelekea, kabla ya kwenda katika safari ulionayo. Anasema anataka umjue yeye kwanza. Muweke, mkabidhi yeye vyote. Kabidhi safari yako, kabidhi kazi yako, kabidhi watoto wako, kabidhi yote unayoyafanya kwake, ili mapenzi yake yatimizwe. Sikiliza neno hili. Unajua hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na wakati wa kutafakari, alikuwa na wakati wa kuomba. Katika mada hizi zinazoendelea tuna kile kitabu cha nirudi kidogo pale kwenye fungu letu ambalo la mada hizi ambazo zinaendelea, kile kitabu cha Luka sura ile ya 21, sura ile ya 11. Luka 11, Luka 11. Hapa tunakutana na Yesu mwenyewe kama kielelezo chetu, ambaye yeye ndiye mkombozi wetu, yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye anayeweza kuleta mahitaji yetu, anayekizi mahitaji yetu. Anasema katika kile kitabu cha Luka 11 fungu lile la 9, ambapo anasema ya kwamba anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, Bisheni nanyi mtafunguliwa. Wapendwa, kufunguliwa na kubisha nje ya Kristo, kutafuta nje ya Kristo na kuomba nje ya Kristo, hiyo inaonyesha wazi ya kwamba hatuna akili, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 32 na fungu lile la 29. Ni kukosa hekima. Hatuna hekima. Siri ya mambo yote imefunuliwa kupitia Yesu Kristo pekee. Na kama ni kupitia Yesu Kristo pekee, ndiye anayeweza kufungua maisha yako, ndiye anayeweza akafungua mapito yako, ndiye anaweza akafungua barabara hiyo unayotarajia kusafiri, ndiyo atakayefungua mapito hayo ambayo wewe unayapita, ndiye atakayeweza kushughulikia migogoro ya familia yako, ndiye atakayeweza kushughulikia changamoto ambayo leo unaipitia, ni ugonjwa ambao leo unaopitia, ni mahusiano ambayo leo unayapitia, anaweza kuyasolve yeye peke yake. Na kwa sababu yeye peke yake, lazima umkabidhi, lazima usalimishe mambo yako yote kwake. Sikia jambo hili, kitabu kile cha Mathayo sura ya 26. Hii ni mibaraka, na mibaraka itamwagika mbele yako kama tu utakubali. Utakubali kusalimisha yote. Utakubali Yesu afanye mapenzi yako kwenye maisha yako. Kama ukikubali Yesu afanye mapenzi yake kwenye biashara yako. Kama utakubali Yesu afanye mapenzi yake kwenye familia yako, kwa huyo mume wako, kwa huyo mke wako, kwa hao watoto wako, kama utakubali, iko mibaraka yenye matumaini. Na katika asubuhi ya leo, pokea mibaraka. Pokea mibaraka. Unapoomba pokea mibaraka. Utakapobisha pokea mibaraka ya kufunguliwa. Pokea mibaraka. Utakapotafuta pokea mibaraka ya kuona. Pokea mibaraka. Fungu lile la 20, Mathayo 26, Mathayo 26 fungu lile la 39. Unaweza ukasoma nami katika kitabu kile cha Mathayo. Kitabu kile cha Mathayo unaweza ukasoma nami kitabu kile cha Mathayo 26 fungu la 39, 26 fungu la 39. Fungu la 39 linasema hivi. Linasema hivi: akaenda mbele kidogo, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hata Yesu akiwa hapa duniani aliyasalimisha mambo yote ya kwake kwa Baba yake. Na wakati fulani kuna mambo aliyapitia, Mungu aliyevaa ubinadamu. Kuna wakati ubinadamu ulikosa kustahimili, ulikosa kustahimili majaribu. Ubinadamu ulikosa kustahimili safari ya msalaba. Ubinadamu ulikosa kustahimili kubeba dhambi ya mwanadamu. Ndipo Yesu anaanguka kifurifuri na anaomba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Huu ni ubinadamu ulikuwa unasema ndani ya Yesu, lakini aliusalimisha ubinadamu mikononi mwa Mungu na akasema, si kama mimi nitakavyo, si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Nalitamani katika asubuhi ya leo tunapoelekea mwisho wa mada za leo, ninatamani katika asubuhi ya leo kubali kusalimisha mapenzi yako kwa Mungu, ili mapenzi ya Mungu yazaliwe na yawe sehemu ya maisha yako, yafunuliwe, yafufuke ndani ya moyo wako, Ili asubuhi unapoondoka, unapotembea, unajua ya kwamba tayari mapenzi ya Bwana lazima yatimizwe. Lakini hivyo ni kuombe kwa neema ya Yesu Kristo, hekima yake iwe nawe. Anatamani umtukuze, anatamani umuinue. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 4 hadi fungu la 6, Yesu anamwambia Baba ya kwamba nimekuja ulimwenguni, na katika kuja ulimwenguni nimeyatimiza mapenzi ulionituma. Ninatamani Bwana akuongoze na aniongoze mimi katika maisha haya, nitimize mapenzi yake, mapenzi yaliyofanya mimi nizaliwe, mapenzi yaliyofanya mimi aniumbe, ayatimize ndani yangu, ayatimize maishani mwangu, mapenzi yaliyofanya wewe akuumbe, mapenzi yaliyofanya wewe uzaliwe, mapenzi yaliyofanya changamoto zote ulizopitia kuanzia ujana wako hadi uzee sasa, kuanzia utoto wako hadi ujana sasa. Bwana amekulinda, Bwana amekushikilia. Iko jambo ndani yako, iko kusudi ndani yako ambalo Bwana anatamani alitimize. Kabidhi, salimisha maisha yako, salimisha mapito yako, salimisha wazazi wako, salimisha watoto wako, salimisha mume wako, salimisha mke wako ndani ya mikono ya Yesu Kristo. Yeye ataleta faraja, na Bwana awabariki katika asubuhi ya leo.